Sio yule anayefanya kazi ya watu 10, ila ni yule anayefanya watu 10 wafanye kazi. Kwa sababu ni muhimu sana hii. Tunasema hivi, mafanikio pia ya kiongozi hayapimwi akiwepo, yanapimwa akiondoka. Tukiona ameondoka ndani ya siku 2 vitu vyote vimecollapse, ina maana huyu kiongozi amefail, hakujenga system, hakujenga mfumo. Ilikuwa ni one man show or one woman show. Kwa hiyo make people participate, wajengee uwezo, na watu wakiwa wanashirikishwa they feel nice. Mimi nafahamu kwa mfano kwenye mambo ya imani huku kuna watu mimi nasali tu pale, yani kila siku wanachaguana wao. Akienda huko anakohamia wamempa na uzee wa kanisa, au yeye ndo anashika mfuko wa hela, hata kama zile hela hapewi, lakini anajisikia vizuri kwamba na yeye angalau. Na unapokuwa kiongozi hakikisha unabadilisha, yani isiwe mtu huyo huyo kila siku. Kwa tuko tofauti tofauti. Sasa zile tofauti zetu ndio nguvu yetu. Kwa hiyo ni lazima tuenjoy tofauti za wale watu. Ukiwakubali watu vile walivyo, I tell you hautapata shida. Kile ambacho wewe unaweza ukadhani ni weakness, kuna mahali itawafaa. Mnakumbuka tukiwa watoto wadogo kulikuwa na mbabe miongoni mwetu wakati mwingine anatupiga, anatufanyia, si ndio? Alikuwa anakuwa mbaya. Nakumbuka nyakati ambazo lile kundi lilikuwa linavamiwa na kundi la kule. Alikuwa anageuka kuwa nani? Ndio sasa ndio hero wenu. Wote mnamwangalia yeye. Kwa kila mtu ana mahali pake ambapo atawafaa. Na ndio maana tunasema ishi na watu kama unavyokula samaki. Samaki ana mifupa, ana miba. Ni vizuri tuwafahamu watu wetu.